Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Huku hali ya wasiwasi ikiendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya kuhusiana na kimya cha kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kuna breaking news ambazo tunazipata watazamaji wangu kuhusiana na Raila Amolo Odinga na vile ambavyo anaendelea kule India ambako amekuwa akipata matibabu. Kuna picha ambazo ziko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, picha ambazo zinamuonyeshana Raila Amolo Odinga akiwa salama, akiwa yuko sawa kabisa, kinyume na vile ambavyo ilikuwa inasemekana ya kwamba hali yake ya afya ilikuwa mbaya, alikuwa in critical condition na alikuwa anapokea matibabu kule India. Sasa watazamaji wangu, kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anatarajiwa kufika hapa nchini Kenya wakati wowote baada ya ripoti ambazo tulizipata kutoka kwa ndugu yake Oburu Odinga na pia habari ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwa ODM kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga na vile ambavyo amekuwa akipata matibabu, wakisema kwamba Raila Amolo Odinga yupo salama hata kama alikuwa ameugua ugonjwa ambao haukuwa serious, lakini sasa hivi yupo salama na atakuwa anarudi hapa nchini Kenya ili kuondoa wasiwasi kwa wale supporters wake ambao wamekuwa wakitaka kusikia kutoka kwa baba Raila Amolo Odinga. Bado Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, anapendwa na ndio maanake wananchi wamemweka kwenye maombi, wamekuwa wakimwombea aweze kupona na arudi hapa nchini Kenya akiwa salama salimini. Sasa watazamaji wangu, wakati wowote tunamtarajia Raila Amolo Odinga na itakuwa ni furaha kwa wale supporters wake. Atakuja wasalimie wale supporters wake, awaambie vile ambavyo alikuwa anaendelea na pia awaambie mwelekeo wa ODM, kwa sababu sasa hivi ndani ya broad based government unaona vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kuleta viongozi mbalimbali ili wasaidiane kutekeleza zile ajenda za William Samoei Ruto ama zile promises ambazo William Samoei Ruto alikuwa amewaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Raila Amolo Odinga anatarajiwa kutangaza mwelekeo wake kama bado ataendelea kufanya kazi na hii broad based government ama atajiondoa kabla ya mwaka wa 2027 na kusimama kivyake kutafuta presidential candidate kutoka kwenye upande wa ODM ambaye atakuja kubishana na William Samoei Ruto kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa kule ughaibuni kupata matibabu kule India, kuna mambo fulani nayo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, kukufahamisha habari za siku ya leo ya Jumapili, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, kabla ya Raila Amolo Odinga hajapelekwa kupata matibabu kule ughaibuni, kuna changamoto ambazo zilianza kuingia ndani ya ODM. Raila Amolo Odinga alianza kupangua mipango ambayo alikuwa ameipanga ya kusherehekea chama cha ODM miaka 20 tangu kuzinduliwa. Aliweza kuahirisha ile tarehe ambayo walikuwa wamepanga kusherehekea mpaka apate matibabu ama mpaka yeye mwenyewe akuwe yuko sawa, kwa sababu ukiona ilifikia mahali mpaka akaamua kuahirisha hiyo tarehe ya kusherehekea, basi inamaanisha kwamba Raila Amolo Odinga hakuwa sawa, na ndio manake alitafuta matibabu kule nchi za nje. Vile vile wakati Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, yuko kule ughaibuni, naye William Samoei Ruto ameanza kupanga serikali yake upya. Rigathi Gachagua anazidi kupambana kwenye upande wa upinzani ili kuhakikisha kwamba wanamng'atua William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto hivi majuzi alifanya handshake na kumkaribisha Gideon Moi, mwenyekiti wa KANU, ndani ya broad based government. Kwa hivyo watazamaji wangu, broad based government inazidi kuwa kubwa, na siku ya leo kuna habari zingine ambazo tumeweza kuzipata kutoka kwa William Samoei Ruto akisema ya kwamba alikaa chini na Raila Amolo Odinga ili waweze kufanya kazi pamoja. Akakaa chini na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ambapo alizungumza vile ambavyo watasaidiana kupeleka nchi ya Kenya mbele, na sasa unaona amemleta Gideon Moi ndani ya hii broad based government. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo kwenye ibada zake kule jijini Nairobi kuhusiana vile ambavyo anaendelea kutengeneza serikali ili ikuwe kubwa, serikali ambayo itamwezesha yeye kupeleka nchi ya Kenya mbele. Kabla sijakuwekea video ya William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari Punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wa Kenya. Miaka nyingi tumekwama pale mahali pa umaskini, ukosefu wa kazi, njaa na mambo yale mengine. Imetosha. It's now time for us to elevate our country to the next level. And we have what it takes to take Kenya to that next level. Ndio mimi nawauliza tuungane, tushirikiane. Nimezungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime, because it is possible.
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya, ambapo William Samoei Ruto anazidi kuwaleta wapinzani wake ndani ya serikali. Tunapoelekea pale mwaka wa 2027, kuna kitu kimoja ambacho William Samoei Ruto anaendelea kukifanya sasa hivi na ni kumaliza upinzani dhidi yake. Anamaliza viongozi ambao huenda wakakuwa tishio kwenye uongozi wake ama kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Anajua vizuri akiwaleta wakae kwenye meza moja, wakubali kufanya kazi pamoja, basi yeye itakuwa ni rahisi kushinda kile kiti bila upinzani mkubwa. Lakini amesahau ya kwamba kuna upinzani ambao umekataa kabisa kujiunga na broad based government, upinzani ambao unaongozwa na viongozi kama kina Rigathi Gachagua, viongozi kama Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, viongozi kama Stephen Kalonzo. Hapa bado William Samoei Ruto hajabahatika kumpata hata kiongozi hata mmoja kutoka kwenye upande wa United Opposition. Na unajua sasa hivi, watazamaji wangu, kama kuna opposition ambayo iko united, opposition ambayo inampatia William Samoei Ruto wakati mgumu, ni hii opposition ambayo ipo sasa hivi. Ni jambo ambalo yeye hakulitarajia, kwa sababu yule ambaye anaongoza hii opposition waliwahi kufanya kazi kwa pamoja, lakini baada ya kumwimpeach na kumuondoa ndani ya serikali, sasa ndio amekuja kuwa maarufu zaidi, ndio amekuja kupendwa na wananchi zaidi hata kumuliko yeye mwenyewe. Unaona William Samoei Ruto changamoto zinazidi kumwandama, na ndio unaona sasa anatafuta mbinu ambayo atadhibiti hawa wapinzani wa serikali yake ama hawa ambao wanataka kumng'atua mamlakani pale mwaka wa 2027. Lakini hapa kwenye upande wa kina Kalonzo Musyoka bado sijui kama atafanikiwa, ingawaje viongozi wa UDA wanatamani sana kiongozi kama Kalonzo Musyoka akuje ndani ya serikali wasaidiane na William Samoei Ruto. Sasa hivi watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye ako na percentage kubwa ya kuchaguliwa na wananchi ni Kalonzo Musyoka, kwa sababu katika historia yake kwenye uongozi hapa nchini Kenya, yeye hajakuwa msaliti, yeye hajawahi kuwasaliti wananchi wake na kujiunga na serikali kama Raila Amolo Odinga. Yeye hana visa vya ufisadi. Ukiangalia historia ya Kalonzo kwenye uongozi hapa nchini Kenya, yeye haina dosari yoyote, hajakuwa akivutwa hapa na pale mahakamani eti aliiba pesa. Yeye ni kiongozi ambaye anaonekana ni mwaminifu, amekuwa loyal kwa wale wafuasi wake, hajawahi kuwasaliti na kuamua kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na mpango wa William Samoei Ruto kuendelea kupanua hii broad based government na kuleta maadui wake ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ili kuwamaliza wasije kuwa wapinzani wake ama tishio kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Hebu niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, share na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.